Uamsho wa kweli hauji kama hatuwezi kuliheshimu neno lililoandikwa, a written word. Hauwezi kuwa wa kweli kama mpango wa Mungu hauelezewi vizuri kwenye maandiko. In fact, hauwezi kuwa wa kimungu kama hauwezi kuwapeleka watu kwenye kiu ya kujifunza neno lake. Hauwezi kuwa wa kweli kama maisha ya watu yenyewe hayaonyeshi kwamba Mungu yuko pamoja nao. Naongezea, ni vizuri kuona uamsho kwenye mambo yote mazuri, miujiza, majengo, ubora, kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini mara nyingi uamsho wa kweli hutanguliwa na dharau, vitisho, kufa, kabla hakijafufuka kitu kwenye mioyo ya watu. Mko tayari? Narudia tena. Ni vizuri kuona uamsho kwenye mambo yote nini? Mazuri. Mambo gani? Miujiza, majengo, ubora kwenye mambo kadha wa kadha, lakini mara nyingi hutanguliwa na dharau, vitisho, kufa, kabla hakijafufuka kwenye mioyo ya watu. Nimesema mioyo kabisa. Kitu inafufuka kwenye nini? Revival begin with the revival of the hearts of men. Nikauliza, mko tayari? Kwa uamsho tu si kile tunakipata, lakini pia vitu tunavyopoteza. Uamsho si kile tu tunakipata na vile tunavyopoteza pia. Kama tunataka uamsho, tutapoteza. Tutapoteza nini? Hasira kwa ndugu zetu, chuki, mashindano, migawanyo na tofauti zetu. Lakini wakati mwingine unaweza kupoteza hata ndugu zako, kwa sababu nuru ni njema, ile inaumiza watu walio gizani ikiwaka. Kama waamini, muulize Paulo na Sila wakiwa Athene. Walitiwa ndani. In fact, walitoa mtu pepo, timbwili likaanza. Are you ready? Kwa kanisa la kwanza lilikuwa na ndugu wengi waliofukuzwa kwa sababu wamekuja na kitu kipya. Wanaonekana wako serious sana na Mungu. In fact, hata Antiokia hawakuitwa Wakristo kwa sababu waliwaheshimu. Ilikuwa ni lebo ya dharau. Ilikuwa neno wakaitwa Wakristo Antiokia, it was not a good label. Kwa hiyo sio kupoteza tu, lakini pia tutaanza kuona upendo sio kwa wengine, kuheshimu na kuheshimiana, kutanguliza kile ambacho Paulo anasema, lakini lililo kuu ni nini? Ni upendo. Tena upendo ule unaositiri au kufunika wingi wa dhambi, kama ambavyo Petro na Yakobo wanasema. Naomba niongeze wazazi wangu hapa. Kama uamsho utaleta tu kufufua wafu, lakini haiwezi kufufua mioyo ya watu walio hai, ni show business, ni maonyesho Pro Max, watoto wa mjini wanasema. Narudia tena, kama uamsho utaleta tu kufufua watu, yaani tunafika mpaka tunaanza kufufua wafu, lakini haiwezi kufufua mioyo ya walio hai, ni maonyesho. Are the heart of change really heart of man really changing? Nikasema hivi, uamsho si miujiza tu peke yake. Kama mioyo ya watu haijafunguka kuhusu mpango wa Mungu uliopo kwenye maandiko matakatifu, basi Musa anatushangaa sana. Maana aliwaondoa maelfu ya watu kutoka Misri, lakini watu wawili katika wale watu wazima waliotoka kule ndio walioingia Kanani. Na alifanya miujiza isiyo ya kawaida. Hata Musa mwenyewe hakuingia Kanani. Musa hawezi kusema miujiza yake ilileta revival, hawezi kusema. Ilishughulikia tu miungu ya Misri na ilifanya vizuri sana, ila mioyo yao ilikuwa migumu. Hii inanipa kufikiri sana kuwa kumbe hata miujiza inaweza isigeuze mioyo ya watu. Muulize Yesu na mikate na samaki. In fact, walitaka kumfanya Yesu mganga kutoka mbali. Kutoka mkoa gani sijui. Tunataka ishara zake. Ni kama walikuwa tunataka ishara tu, ila hawakumtaka yeye. Alivyowaambia anilae mimi, wakasema we are not the cannibals, hatuli watu. Bye. Hakutaka hata kuelewa, wakatawanyika. Walitaka vya kwake, hawakumtaka yeye. Narudia tena, walitaka vya kwake, lakini Yesu hawakumtaka. Petro akasema, hakusema kwako kuna miujiza, ijapokuwa ilikuwepo. Alisema kwako kuna maneno ya uzima. Yesu hakukemea Petro alivyosema hivyo, na yakaandikwa ili kutusaidia sisi. Naomba niseme mambo ya msingi. Tusitweze uchambuzi wa maandiko na kuwadharau wanaochambua maandiko eti kwa sababu afanye miujiza. Yohana Mbatizaji atakuwa anacheka sana na garagara wakati huo, kama si anasikitika. Na Musa atakuwa anafunga mdomo kwa mshangao. Unajua kwa nini? Wakati tunatafuta uamsho, angalau tujue tunataka nini, na ikija tunajuaje imekuja. Narudia tena. Wakati tunatafuta uamsho, angalau tujue ukija tutajuaje umekuja.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili tusiwe kama kanisa la jangwani, tuwe kama kanisa la Matendo ya Mitume. Kanisa la jangwani lilikuwa linasemaje? Summary ya kanisa la jangwani ilikuwa ni nini? Ni watu wenye shingo ngumu. Waliona miujiza, wasio mtii Mungu, wasioamini. Paulo anaongezea, in fact Stefano, wasiotahiriwa mioyo. Hiyo ni kitu kigumu sana kutaja kwa watu walio jangwani, lakini alisema kanisa la kwanza lilikuwa na kitu cha msingi sana, upendo. Sema upendo. Sema upendo. Sasa niwape 2 points za msingi. Endeleeni kujipanga na mimi namalizia kujipanga hapa. Wachungaji walioko hapa ambao na wengine wanasikiliza, kama makanisa yetu mifumo yake ina vitu vifuatavyo, uamsho uko hapo. Endelea mbele. Jambo la kwanza, neno la Mungu linapewa heshima. Nimeelezea hii vizuri eh? Nimeelezea hii vizuri eh? Mpaka waseme mmejaza Tanzania mafundisho yenu. A pastor has to be found teaching. Namba 2, pamoja na kazi za watu, sio wote hapa wanasema kama wachungaji wana kazi zao, lakini watu mioyo yao inaamka kutaka kumtumikia Mungu. Tutamshangaa mkurugenzi anaenda uinjilisti. Daktari kama Luka anakuwa na fellowship hospitalini. Mkuu wa wilaya kama Erasto anakuwa na home cell au life center. Priscilla na Akila, unakumbuka eh? Walikuwa ni wafanyabiashara lakini wana nini? Kanisa nyumbani mwao. Ona watu wanaamka kumtumikia Mungu bila kujali vyeo vyao, status zao. Mbunge yuko Dodoma ila ana seli yake Dodoma. Uamsho. Jambo la tatu, utaona watu wanapendana. Kanisa la kwanza, watu waliuza mashamba yao ile kugawa. They were not forced. The revival transformed them. Wanatumia muda mwingi kuombeana kuliko kusengenyana. Msisitizo wa kupendana pamoja na tofauti zetu unakuwa mkubwa. Watu wanapendana, wanatumia muda mwingi kuombeana kuliko kusengenyana. Msisitizo wa kupendana pamoja na tofauti zetu unakuwa mkubwa. Actually, kuheshimu viongozi na kuepuka migawanyo isiyo ya lazima. Tumeona jana Mlawi anatoa shamba lake. Alivuka mpaka, sio culture. Upendo ulikuwa una push. Kanisa la Musa lilikuwa na ndugu wenye ushawishi. Ndio maana kuheshimu viongozi ni muhimu sana. Wakati tunatengeneza revival, tusizae watu ambao watakuwa ni helter skelter. Kwa sababu anatoa mapepo, hataki kuwa chini ya kiongozi. Hiyo sio revival, hiyo ni fujo. Na mama nimalizie. Wakati wa kanisa la jangwani kulikuwa na wakina Kora na Abithani. Walitrabo kundi. Tufundishe heshima, utii, jana tumesikia, tena kwa kusiza, tena kwa practice. Tuwaheshimu wazee, tuwaheshimu viongozi na tuheshimiana sisi kwa sisi kama ndugu. That is revival in the heart. Kwa sababu the heart of the problem is the problem of the heart. Tatizo hasa ni moyo. Tatizo, na maana revival ni kitu cha moyoni. Lazima ianze pale. Naomba nimalize kwa kusema ambao nimesema hapo sasa hivi na submit tu, fundisho linakuwa kweli yote, wala hatakuwa na masikio ya utafiti. Hatuchagui tunachokipenda kujifunza kanisani. Tunajifunza yote na yale makwazo, yale yanayotuchoma na kutubadilisha. Utafundisha haki kwa imani bila kusema matendo mema hayana maana. Utasisitiza miujiza na matokeo bila kupondea uchambuzi sahihi wa maandiko. Hata kama mtu anafanya apologetics, homiletics, sijui nini nitics, etc, lakini kama atawasaidia watu kumuona Kristo, anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nasema hivi, it is not a part, it is all. Na mimi haya nimeandika na nitawachia baba zangu hapa. Lakini nimesema mambo ya msingi ili kanisa tusaidike. Tusome maombi ambayo Paulo alikuwa anaombea makanisa. Waefeso 1:17 hadi 23 sitasoma. Waefeso 3:14 hadi 20. Wafilipi 1:9 hadi 11 usiandike, utaona pale utawekewa. Wakolosai 1:9 hadi 12. Wathesalonike wa kwanza 3:12 hadi 13.
Wathesalonike wa kwanza 5:23 hadi 24, Wathesalonike wa pili 1:11 hadi 12 na Filemoni 1:6. Na naomba nisome hilo ombi tu, na hiyo ni maombi yetu mafupi mchana wa leo, ili kwamba ushirika wa imani yetu ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Baba amewabariki sana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kusikia neno lako. Unaendelea kutujenga na kutusaidia kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Na naomba ya kwamba kila mtu aliyesikia maneno haya ayachukue kwa ajili ya kumjenga na kuona revival ikitokea kwenye moyo wake, Mungu akiamsha vitu kwenye moyo wake, ili mwisho wa siku Kristo ajulikane na yeye atukuzwe ndani yetu, katika jina la Yesu, amen.